Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo, mwakilishi wodi ya Chaani, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, Franklin Makanga ameendeleza zoezi lake la Back to School makala ya tatu, zoezi ambalo linashirikisha watoto kunyolewa, kusongwa na kupewa vitabu pamoja na kalamu kwa ajili ya utayari wa kwenda shule pindi zitakapofunguliwa.
Na leo tuko hapa kwa zoezi la watoto kurejea shule ambayo kwa kizungu ni back to school, our third edition. Na tunasema ya kwamba leo zoezi hili tumekuwa na procession kutoka Shell pale kuja hapa, tukiwemo na mbunge wetu Mheshimiwa Omar Mwinyi na ofisi ya Mama County Mama Zamzam, wakiwemo viongozi wengine, kuhakikisha kwamba tunaweza kuhamasisha jamii yetu kuhusiana na madawa ya kulevya na athari zake haswa katika masomo na katika jamii.
Aidha, mwakilishi wodi huyo amesema kuwa lengo kubwa la hafla hiyo ni kuona kwamba vijana wanajiepusha na utumizi wa madawa ya kulevya mitaani na mambo mengine maovu katika jamii.
Na lengo kubwa haswa imekuwa kwamba sisi kama Chaani we are saying no to drug and substance abuse. Kwa hivyo leo tuko hapa, watoto wetu wameweza kuwa na funfair, watoto wetu wameweza kucheza, wameweza kufurahia, wananyolewa, wanasongwa for free kama third edition. Na pia kwa sasa unaona tumepanga hapa wazazi wetu waweze kuwachukulia watoto wao vitu zitakazosaidia shule ikiwemo vitabu na kalamu na vifaa vingine vya kusomea. Kwa hivyo hili ni zoezi ambalo tunaendeleza ili kuhakikisha kwamba tunainua viwango vya elimu katika jamii yetu ya Chaani.
Kwa upande wake, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amewataka wazazi kujiandaa kwenda kuchukua fomu za basari ili watoto wasikose kwenda shuleni.
Basari zinatoka, tunaomba mjitokeze kwa wingi, mchukue hizo bursary forms, tusaidie watoto wetu waweze kupata hizo basari. Kwa vijana ambao mko hapa, kuna nafasi za driving na wasichana pia, lakini itabidi wewe utoe kidogo, alafu ofisi itakusaidia pia vile vile. Nafikiria kwa sababu ya wakati hatutaki kuzungumza mengi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya watu wa Chaani na upendo wao pia vile vile, na nimezungumza na Mama Zamzam na nikamwambia tutabidi tutoe lunch kidogo kwa hawa watu wetu.
Hata hivyo, mbunge huyo ameongeza kusema kuwa baadhi ya kampuni za ushonaji nguo EPZ eneo hilo zimejitolea kulipia wale wanaotaka kujifunza ujuzi wa kushona ili waweze kuajiriwa pindi watakapohitimu.
Mmoja watafanya course moja hapa Mwidani College. Course yenyewe ni shilingi 25,000. Nyinyi wazazi mtatakiwa mulipe shilingi 5,000, alafu ile EPZ yenyewe italipa shilingi 10,000 kwa mkopo, atapewa ule atakayekuwa anafanya training. Sisi kama NGCDF tutatoa 10,000, iwe ni 25,000. Wakimaliza hao straight away wanaingia kazini EPZ. Kwa hivyo twaomba muje ofisini muandikishe wale wasichana wenu ambao watakaoingia EPZ, uje na shilingi 5,000, sisi tutatoa 10,000 na kampuni itamkopesha huyo 10,000. Baada ya wiki kadhaa watakuwa wamemaliza na wataingia kazini moja kwa moja. Hii ni nafasi mzuri jamani.
Nikiripotia Bandari TV kutoka Chaani, mimi ni Hassan Pojo.